Bila shaka uko fresh mtazamaji wa Dira TV, na siku ya leo hali ya hewa iko fresh kabisa. Na sasa nikukaribishe katika Dira Habari. Msomaji wako usiku wa leo nikiwa mimi Donald Mtani, nitakaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Lakini kwenye upande wa michezo na burudani utakuwa naye Geoffrey Kalunduka. Karibu. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amekemea uingizaji wa bidhaa bandia unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu. Samia ametoa kauli hiyo wilayani Bagamoyo, Pwani, wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha malighafi za mabati ya African Dragon kilichoko kata ya Zinga, akisema uingizaji wa bidhaa bandia huu wa viwanda vya ndani. Mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesema kuna viwanda 429 ambavyo vimechochea ukuaji wa ajira na uchumi. Tukiachana na habari hiyo kutoka hapo mkoani Pwani ikimuhusu makamu wa rais wa Tanzania, moja kwa moja tujielekeze huko mkoani Morogoro. Wachimbaji wadogo wa madini ya vito na miamba nchini wameiomba serikali kuwasaidia kutambua aina ya madini yanayopatikana ardhini ili watambue thamani na kuyauza kwa bei stahiki.
Serikali pamoja na kupitia hili shirika letu, tunaomba watusaidie ili tujue yale mawe tuyafanyie nini, tuyaelekeze wapi, kwa sababu hatujui tuyafanyie nini. Hata kama nikilundika pale nyumbani sielewi nitayafanya nini. Tunajua alimasi tu. Sisi tukipata alimasi ndio kitu kikubwa kupeleka wapi? Kuuza. Na masoko yetu tunapeleka, hatujui uthamani wa kitu. Nikiambiwa ni milioni 1, kumbe hii mali ni ya milioni 70, lakini mimi naridhika tu kwa sababu sielewi uzito wake na soko lake. Tulikuwa tunaomba serikali tuonyeshe masoko ni wapi tutauzia alimasi zetu tukichimba sisi wanawake.
Serikali inaendelea kujipanga kuweza kuwasaidia wachimbaji wadogo kwenye upande wa vifaa, lakini cha kwanza ambacho wanatakiwa kuwa nacho, huwezi ukanunua vifaa kama haujui kiasi gani cha madini ulicho nacho. Utanunua vifaa, lakini je, hivyo vifaa vitakusaidia kama bila kujua kiasi cha madini ulicho nacho, hivyo vifaa hutavitumia vizuri. Kwa hiyo serikali inaelekeza nguvu kwenye utambuzi wa madini yaliyoko kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo, ili unaponunua kifaa unajua unaenda kuprocess madini ya aina gani na yako kwa kiasi gani na utapata faida gani na kwa muda gani.
Serikali imetaka wazazi na walezi nchini kutoficha majumbani watoto wenye ulemavu na badala yake wapeleke shule ili wapate elimu itakayowawezesha kunufaika na fursa zitakazojitokeza. Mwito huo umetolewa Mwanza na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu Stella Ikupa wakati wa kongamano la watu wenye ulemavu nchini. Dativa Karubwa ana taarifa zaidi.
Kongamano la watu wenye ulemavu nchini limefanyika mkoani Mwanza ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya fimbo nyeupe.
Bado kuna tatizo la baadhi ya wazazi kuendelea kutowatoa watoto wao kupata elimu, na nitoe rai basi kwa wazazi pamoja na walezi kwamba iko haja ya wazazi kuendelea kuwatoa watoto wao wenye ulemavu kuwapeleka maeneo ya shule, kwa sababu wanapopelekwa shuleni ndipo ambapo serikali inatambua kwamba shule fulani ina uhitaji wa vifaa kiasi kadhaa, lakini usipompeleka ukaendelea kumweka ndani, ukaendelea kumweka ndani, hatapata msaada akiwa ndani pale ambapo utamtoa.
Louis Benedicto ni mwenyekiti wa chama cha wasioona nchini, ameipongeza serikali kwa kuthamini haki za watu wenye ulemavu.
Na ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha awamu ya tano watu wenye ulemavu tumepandishwa daraja kupita awamu nyingine yoyote. Unapoona mtu mwenye ulemavu kakwezwa, kapandishwa juu, tena sio tu kwa ile huruma niliyoisema, kwa sifa, maana yake ujue tunazidi kudhihirisha umma kwamba watu wenye ulemavu ni watu ambao wanaonwa kulingana na uwezo na vipawa mbalimbali walivyo.
Akizungumzia juu ya mkataba wa kimataifa wa Marrakesh unaohusu haki za watu wenye ulemavu na wenye matatizo ya kusoma, naibu waziri akawa na haya ya kusema.
Na nipende kutumia nafasi hii kuwahakikishia kwamba serikali yenu inayowapenda na kuwajali sana, chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, mara taratibu za ndani zitakapokamilika, haitasita kuingilia mkataba huu.
Siku ya fimbo nyeupe huadhimishwa duniani Oktoba 25 kila mwaka, ambapo mwaka huu maadhimisho hayo Yanafanyika kitaifa mkoani Mwanza. Mimi ni Dativa Karubwa.
Asante sana Dativa Karubwa kutokea huko mkoani Mwanza. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya Shule Kuu ya Biashara kimeandaa kongamano la siku 3 linalokutanisha washiriki kutoka nchi za Afrika kujadili miundombinu ya usafirishaji na mawasiliano katika kukuza uchumi barani humo. Kongamano hilo linatarajiwa kuziwezesha serikali za nchi shiriki kupata namna ya kushughulikia masuala ya usafirishaji na mawasiliano.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Atashasta Nditiye amesema hayo baada ya ufunguzi wa kongamano la siku 3 kujadili miundombinu ya usafirishaji na mawasiliano katika kukuza uchumi kwenye bara la Afrika linalowakutanisha washiriki kutoka nchi za Afrika lililoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya Shule Kuu ya Biashara.
Masuala ya uchukuzi kwa ujumla wake yanatoa, yani yamecontribute kwa sehemu kubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa sasa hivi tunapozungumza, mpaka mwaka jana 2017 GDP ya sekta ya uchukuzi peke yake ilikuwa ni asilimia 11.9, karibu asilimia 12. Tukizungumzia masuala ya mawasiliano, GDP yani ile pato la serikali wamechangia kwa asilimia 13.1. Kwa hiyo masuala ya mawasiliano na uchukuzi peke yake yana contribution kubwa sana kwenye pato la taifa. Na sisi kama serikali tumeendelea kuimarisha mawasiliano, tumeendelea kuimarisha uchukuzi kuhakikisha kwamba wanatoa mchango mkubwa zaidi kwenye sekta hizo mbili kwenye uchumi wa nchi yetu.
Kwa upande wake, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Cuthbert Kimambo, ambao ndio waandaaji wakuu wa kongamano hilo, amesema kama chuo wana jukumu la kufufua wataalamu wengi zaidi kwenye upande wa ubobezi wa masuala ya miundombinu na mawasiliano.
Sisi kama chuo kikuu, kazi yetu kubwa kwanza ni kufundisha wataalamu, kuzalisha wataalamu wa kutoa huduma katika sekta mbalimbali. Pili, kazi yetu pia kufanya tafiti, lakini pia kuelimisha umma na jamii kwa ujumla kuhusu umuhimu, kuhusu kwanza wataalamu tunawazalisha na umuhimu wa kuwatumia. Kwa hiyo tumefanya hili kongamano kama moja ya majukumu yetu makubwa ya chuo, lakini kwa kuzingatia kwamba sisi kama chuo tuna uwezo wa kuzalisha wataalamu kwenye hii fani nzima ya logistics.
Kongamano hilo linatarajiwa kuziwezesha serikali za nchi shiriki kupata namna ya kushughulikia masuala ya usafirishaji na mawasiliano katika nchi za Afrika, huku wadau wa usafirishaji nao wakitakiwa kuwatumia wataalamu kwenye shughuli zao ili kuepuka hasara.
Si kitu chepesi mtu kumiliki mabasi 10, 15 mpaka 20 halafu huna mtu logistician tunawaita wale watu wa mikakati ya usafirishaji. Sio kitu rahisi sana, huwezi kufanikiwa. Na hao wadau hao na washauri wawatumie sana wasomi wa sekta ya usafirishaji, ndio wale ambao watawaambia ABC za kuhakikisha wanapata faida kubwa, na hiyo faida yao watakaoipata watairudisha serikalini, ambako tunaamini kwamba watakuwa na mchango mkubwa sana.
Changamoto usafiri wa mwendokasi nayo ikatolewa ufafanuzi na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa usafirishaji wa nchi kavu na majini SUMATRA, Gilead Ngewe, wa kwa nini usafiri huo umekuwa mgumu mno.
Rasilimali. Tungekuwa na mabasi mengi, nafikiri watu wangejazana hivyo. Kwa vyovyote vile wasingejazana. Tungekuwa na wataalamu wa kutosha, wangeweza kusimamia vizuri. Kwa hiyo tutumie rasilimali zetu, whether ni serikali au sekta binafsi, tutumie rasilimali zetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu, tunakuwa na vifaa vinavyotakiwa ili tuweze kufanya kazi yetu ya logistics vizuri.
Kutoka Dar es Salaam, Zainabu Mtima wa Dira TV.
Wafanyabiashara wa soko la Buguruni Ilala wameiomba serikali kuboresha miundombinu itakayowasaidia kufanya biashara katika mazingira rafiki.
Ushapatikana kwa sababu kwanza kulikuwa na mashimo zamani hapo, isipokuwa shachukua vifusi wamefunika funika, isipokuwa tu mitaro ya chini inazibwa, inafika tu maji hayatembei mvua ikinyesha, isipokuwa uendelezaji wa barabara unafanyika na uongozi wa soko. Ninachoeleza tu uongozi mkuu washirikiane na uratibu wa bidhaa zetu hizi, ni matunda watu wanakula. Mwisho wa siku unakuta mtu Buguruni hii, mtu mvua ikishanyesha mvua anafungua vioo. Kwa isipokuwa tu uongozi uwe makini na hali hii itoweke ili maradhi yapungue.
Barabara hii inatusumbua sana. Yaani mvua ikinyesha kidogo tu unakuta maji yanajaa. Kama hivi gari zikipita basi zinatimua tu hayo maji machafu yanamwagikia kwenye biashara. Alafu kitu kingine pia kinachochangia kwamba haya maji, yani mvua ikishakunyesha kidogo kwa hapa kwetu Buguruni basi huwa wanazibua hata vyoo. Umeona eh? Kwa hiyo maji ni machafu kweli kweli yani. Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie, itufanyie mpango wa hii barabara watutengenezee.
Kwa mazingira kama haya hapa, mvua zikinyesha biashara zinakuwa ngumu, na ni kulingana na miundombinu ya barabara hii ilivyo. Kitu ambacho tunakiomba kwa serikali Ingeweza kutusaidia barabara yetu ikatengenezwa ili tuweze kufanya biashara vizuri.
Ni kero yetu sie ni maji, na barabara hapa kuja kututengenezea vizuri. Wafanya biashara tungefanya biashara vizuri tu. Tena basi sisi hapa tupo kwa katikati ya jiji. Kwa nini tuwe kama namna hii maji? Tunaona kama bahari. Hapa hata samaki hapa angekuwepo na watu wanavuliwa, lakini wangetuletea maendeleo. Na sasa hivi kama rais wetu Magufuli tumemchagua sisi wenyewe na tunamuomba atufanyie maendeleo ya soko la Buguruni liwe zuri. Tumemchagua kwa furaha tu, tena fanya biashara tumechagua tena kwa raha, kwa furaha, tena kwa wingi, kwa shangwe. Tunamuomba rais wetu Magufuli atusaidie soko letu liwe zuri.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kumchukua mshtakiwa Harbinder Sethi ili kuchukua maelezo. Ombi hilo limetolewa leo na wakili wa TAKUKURU Leonard Swai mbele ya hakimu mkazi mkuu Huduma Shahidi, akitaarifu mahakama kuwa wachunguzi wa TAKUKURU watakwenda kumchukua Sethi gerezani ili kumhoji. Mawakili wa utetezi Dora Malaba na Pasco Kamala waliuambia upande wa mashtaka wakamilishe upelelezi wa kesi hiyo mapema na kwa wakati. Baada ya mawakili kueleza hayo, hakimu Shahidi aliahirisha kesi hiyo hadi Novemba 8 itakapotajwa tena ili kuangalia kama upelelezi umekamilika. Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea ripoti ya uchunguzi wa ajali ya kivuko cha MV Nyerere kutoka kwa kamati iliyoundwa na serikali kwa ajili ya kuchunguza ajali hiyo. Taarifa zaidi na Doris Emmanuel.
Akipokea ripoti hiyo leo Oktoba 25 jijini Dar es Salaam kutoka kwa mwenyekiti wa kamati hiyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi mstaafu Jenerali George Waitara, Waziri Mkuu ameishukuru kamati hiyo kwa niaba ya Rais John Magufuli kwa kazi kubwa walioweza kuifanya. Aidha, Majaliwa ameongeza kuwa serikali inaamini mambo yaliyomo katika taarifa hiyo ni yale ambayo Watanzania wanasubiri kuyaona yakifanyiwa kazi. Kivuko cha MV Nyerere kilipinduka na kuzama Septemba 20 mwaka huu katika ziwa Victoria, ambapo Watanzania zaidi ya 200 walipoteza maisha huku 40 wakiokolewa.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, niwashukuru sana kwa kazi hii mlioifanya na nzuri kubwa, ambayo kwa taarifa zilizotolewa kwa muhtasari imethibitisha umakini wenu na namna ambavyo mmetumia muda huu vizuri kukutana na watu, kukusanya taarifa hizi na kuziweka pamoja vizuri zaidi.
Doris Emmanuel, Dira TV, Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana Doris Emmanuel kwa taarifa hiyo. Bila shaka hatua stahiki zitachukuliwa. Serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara imezitaka sekta binafsi na makampuni kuchangamkia fursa za uwekezaji na biashara ili kuweza kuimarisha mitaji yao pamoja na kupanua wigo wa masoko na kutangaza fursa za uwekezaji kwa kushirikiana na makampuni ya nchi za nje. Taarifa zaidi tuungane naye Tina Mtua.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika kongamano la kibiashara linalohusisha makampuni zaidi ya 41 kutoka nchini Ubelgiji na sekta binafsi 200 kutoka nchini Tanzania, naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Injinia Stella Manyanya amesema kuwa Tanzania na Ubelgiji zimekuwa na ushirikiano wa siku nyingi katika masuala ya kiuchumi. Aidha, Injinia Manyanya amebainisha kuwa kongamano hilo litafungua ukurasa mpya kwa jitihada zilizofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwani amekuwa akisisitiza masuala ya uwekezaji ili kujenga Tanzania ya viwanda, ambapo ameweza kuzuia rushwa, urasimu na ufisadi, kitu ambacho kimewavuta wawekezaji wengi kuja kuwekeza hapa nchini. Amesema nchini Tanzania kuna fursa nyingi za uwekezaji ikiwemo fursa za kilimo, masuala ya umeme, madini, utalii pamoja na uvuvi. Hivyo ametoa wito kwa makampuni na sekta binafsi za Tanzania kushirikiana na makampuni hayo ya Ubelgiji ili kuingia ubia wa kuwekeza na kufanya biashara kwa lengo la kuimarisha sekta ya uwekezaji na biashara kwa manufaa ya Watanzania. Naye mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji nchini, John Mnali, amesema wawekezaji wa Ubelgiji wako tayari kuwekeza nchini na kuwa mazungumzo ya awali yamekwisha kufanyika.
Leo tumekuwa na kongamano la uwekezaji kati ya wafanyabiashara wa kutoka Ubelgiji pamoja na Tanzania. Kwa hiyo kupitia kongamano hili tumeweza kunadi fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko nchini, za kwenye kilimo, viwanda, mifugo, uvuvi, ujenzi wa majengo ya biashara, utalii na kadhalika. Lakini pia tumeweza kupata fursa ya kukutana na wawekezaji hawa na wafanyabiashara kutoka Ubelgiji ambao wameonyesha nia ya kuwekeza katika maeneo tofauti. Kuna ambao wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye maeneo ya utalii, kuna wengine kwenye viwanda, kuna wengine kwenye kilimo, kuna wengine kwenye maji na kadhalika. Kwa hiyo kwa sekta binafsi nayo imekuwa ni fursa sasa ya kuweza kukutana nao wafanyabiashara wenzao na kuweza kuangalia maeneo ambayo wanaweza kufanya kazi kwa pamoja.
Kwa upande wake, afisa masoko kutoka nchini Ubelgiji, Bwana Ivan, amesema hawako nchini kutengeneza faida yao tu, bali kuweka usawa katika uwekezaji.
This is an opportunity. We create an opportunity.
Hii ni nafasi, tunatengeneza nafasi, hatufanyi biashara tu kwa faida yetu wenyewe, ila tunajaribu kuleta usawa wa kibiashara kwa wote, na namna na ni jinsi gani biashara itafanyika, basi ni kati yao wenyewe, sisi tunawaachia.
Wawekezaji hao wako nchini kwa ziara ya siku 5 wakitokea nchini Uganda na Rwanda. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Tina Mtua, Dira TV.
Serikali imeagiza halmashauri nchini kutenga shilingi milioni 6 ili kuwahudumia watoto wenye ulemavu na kutatua changamoto zinazowakabili. Agizo hilo limetolewa Dodoma na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Suleiman Jafo, katika maadhimisho ya siku ya watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi duniani, ambayo kitaifa maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya hospitali ya rufaa ya mkoa. Waziri Jafo amesema kuna kila sababu ya kuwezesha familia zenye watoto 4 hadi 5 wenye ulemavu kufanya biashara ili kujikwamua kiuchumi, huku akiwataka wakuu wa mikoa wanapowasilisha taarifa za kila mwezi wampelekee taarifa maalum ikielezea ni namna gani washughulikie swala hili.
Tuna kila sababu ya kuiwezesha familia hiyo katika kufanya shughuli za kibiashara. Maafisa maendeleo ya jamii, shukeni kwa wananchi, bainisheni makundi ya watu wenye ulemavu. Na hizi taarifa hizi nataka wakuu wa mikoa wote wanapowasilisha taarifa kwangu za kila mwezi za utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo katika mikoa, niwaagize waniletee na eneo maalum la taarifa ikielezea kwamba katika mikoa yao ishu za walemavu zishughulikiwa vipi katika mikoa yao. Najua.
Mmoja wa wanaoishi na tatizo hilo, Santos Chua, amesema jamii haina uelewa wa ugonjwa huo.
Mtu mwenye ulemavu na ana haki zake, ana uwezo wake. Na mimi napenda sana kumwambia usinitizame katika ulemavu, nitizame katika uwezo. Hilo ndo la msingi sana.
Mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Anga ametaka wajasiriamali kukimbilia fursa za kibiashara zinazopatikana katika wilaya hiyo. Amewataka pia waanzishe vikundi ili kupatiwa elimu ya ujasiriamali na mikopo ya kufanyia shughuli wanazotaka.
Tumetangaza hapa juzi tu kama halmashauri tutatoa mikopo. Ni vikundi 32 vilivyoomba hayo makundi maalum. Lakini kati ya hivyo vikundi 32 ni vikundi viwili tu vya vijana. Hivi vikundi 30 vyote vya wanawake. Kwa hiyo na wengi wanaolalamika utakuta ni vijana. Na washauri vijana wajitokeze sana kupata hii fursa, ni ya bure.
Baadhi ya wajasiriamali wameeleza kufurahishwa na hatua hiyo, na katika mkutano huo walipata elimu ya namna ya utafutaji wa masoko ya bidhaa zao na njia za kuwawezesha kupata fedha za 10% katika halmashauri yao.
Nimefurahika sana kwa kikao tulichokuwa nacho, umetuletea mwamko wa kuweza kufikiria aliyokuwa hatujayafikiria, kama haya mambo ya uzalishaji.
Niliyopata leo nilikuwa sijayapata tangu nizaliwe. Nimenufaika na nimejiunga na kikundi na nina mradi wa kutengeneza juisi.
Tumejifunza vitu vingi na ujasiriamali mwingi na vitu vingine ambavyo nilikuwa sijawahi kufikiria kama naweza kufanya.
Naam, tukisalia jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema eneo la Buguruni kwa Mnyamani ambalo limekuwa katika mgogoro kati ya wananchi na shirika la reli Tanzania TRC kisheria linamilikiwa na TRC, hivyo kuwataka wananchi kutozuia ujenzi wa reli mpya unaoendelea.
Mbali na kauli hiyo, Makonda amelitaka shirika la umeme Tanzania TANESCO kutoa maelezo juu ya nyaya walizopitisha juu ya makazi ya watu kama ilistahili kufanya hivyo ama la.
Swala letu linalohusu ujenzi wa reli, swala letu linalohusu maendeleo yetu. Mimi naombi kwenu, kwa mujibu wa sheria natakiwa kuwa na mita 60, 30 kwa kila upande. Mjue jambo moja tu, nimepambana kweli kuwapigania hata hapo mlipo mmebaki. Tumemtafuta mtu wa TANESCO hapa atueleze wakati anaziweka hizo nguzo hapo hakujua kama kuna watu wanaishi, hakuwa na njia nyingine mbadala.
Akiwa katika mkutano huo wa wananchi, likaibuka sekeseke jingine ambapo mwananchi mmoja aliyetambulika kwa jina la Husna Ali akidai kituo cha polisi Buguruni kinajihusisha na wauza dawa za kulevya, jambo lililosababisha Makonda kuchukua hatua.
Tarehe 3 majira ya saa 5 tumeshatoka kuripoti polisi, mimi na yeye, anafika Kimbogo akamkamata, akaanza kupigwa na nyaya za umeme, wakamuumiza. Nikapigwa simu nikaenda nikakuta askari anaitwa Mapunda na ulinzi shirikishi. Katika kuulizia akaniambia usinizoee, kama una shida nenda kituoni.
Huyu nyumba yake ni dangulo la madawa ya kulevya. Na pia kama yeye ni msamaria mwema, kama jirani wanauza madawa ya kulevya, lini alikuja akatoa taarifa kwamba hapa jirani kwangu kuna madawa ya kulevya yanauzwa? Akatoa taarifa tukafanyia kazi. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho, ni kwamba hapa anatoa tu tuhuma katika kutaka kutuchafua.
Kwa maelezo haya na hizi tuhuma, umepoteza sifa ya kuwa mkuu wa kituo husika.
Mbali na swala hilo, Makonda ameomba wananchi kuzingatia sheria kwa kuacha hifadhi ya barabara mita 60, yani 30 kila upande, huku akisisitiza mradi huo wa reli ukikamilika utagharimu zaidi ya shilingi trilioni 7, hivyo kuwaasa wananchi kutokuwa kikwazo cha mradi huo. Nyuma yangu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akitatua mgogoro katika eneo hili la Buguruni Mnyamani, na ameeleza wazi kwamba eneo hili linamilikiwa kwa halali na shirika la reli Tanzania, ambapo amewataka wakazi hawa wanaoishi maeneo haya waweze kutozuia ujenzi wa reli mpya unaoendelea maeneo haya. Kutoka hapa eneo la Buguruni Mnyamani, niite Donald Mtani, Dira TV. Na mtazamaji, taarifa hiyo basi ndio inatamatisha Dira Habari Kitaifa usiku wa leo, na punde tunarejea hapa kuendelea na Dira Habari Kimataifa.